Kuoa na kuolewa ni jambo ambalo lilianzishwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu, lakini kadri siku zinavyokwenda tunaona watu wakiwa hawatilii mkazo jambo hilo, tofauti na hapo awali, huku wengi wao wakikimbilia kusema kuolewa sio lazima. Leo na kupitisha katika nchi tano zinazoongoza kuwa na idadi ndogo ya ndoa, na kabla sijakuelezea ni kufahamishe kidogo maana halisi ya ndoa. Ndoa ni muungano kati ya mwanamke na mwanaume kuishi pamoja kama mume na mke. Sheria ya ndoa nchini Tanzania mwaka 1971 kifungu cha 9 kinaeleza wanaoana wawe wamekubaliana pasipo kulazimishwa na mtu yoyote. Lakini pia ikumbukwe kwa nchi nyingi duniani zinatambua ndoa ni ya mwanamke na mwanaume, lakini baadhi ya madhehebu yanasema ndoa ni ya kudumu maishani. Kwa mujibu wa mtandao wa statista.com, nchi ya kwanza inayoongoza kwa ndoa chache ni Qatar, ambayo inaonyesha kuwa ina wastani wa ndoa 1.4 kwa kila watu 1000, na hii inachangiwa na harusi za kitamaduni kuwa ghali zaidi. Nchini Qatar, ndoa zimekuwa zikichangiwa na mfumuko wa bei, na ndoa nchini humo huonekana kugharimu takribani rial 30,000 hadi 150,000, sawa na shilingi milioni 19,215,000 hadi milioni 96,078. Nchi ya pili kwa ndoa chache ni Peru. Kwa mujibu wa taasisi ya mwenendo wa kijamii ya mradi wa taifa wa ndoa nchini Peru, iligundua kuwa Peru ina wastani wa ndoa 2.5 kwa kila watu 1000. Peru ilipewa kiwango cha pili cha chini cha ndoa kati ya mataifa 29 yaliyofanyiwa utafiti. Utafiti huo pia uligundua kulikuwa na ongezeko kidogo la asilimia ya watu wazima waliotalakiana kwa asilimia 0.32. Venezuela ni nchi ya tatu kwa harusi chache na ina wastani wa harusi 2.6 kwa kila watu 1000. Italia ni nchi ya nne kwa wastani wa ndoa chache ulimwenguni. Ina idadi ya ndoa 3 kwa kila watu 1000. Luxembourg ni nchi ya tano miongoni mwa nchi zenye idadi ndogo ya ndoa, ikiwa na wastani wa ndoa 3.2 kwa kila watu 1000, huku sababu ya uwepo wa talaka zilizotolewa kwa watu waliooana zikitajwa kupelekea watu wengi kutotamani kuingia kwenye ndoa. Ndugu yangu, unatamani kuingia kwenye ndoa au upo kwenye ndoa au unafikiri ndoa yako itakaa kwa muda gani?